Tunaendelea pale pale tulipokuwa tumeishia. Niliwaambia moja jumlisha moja sio mbili bali ni tatu. Hiyo pia inategemeana. Saizi sana imebadilika, moja jumlisha moja saizi jibu lake ni nne. Unajua kwa sababu gani? Yaani moja jumlisha moja, alafu ile jumlisha ile inakuwaga hivi na hivi, kuna moja iliyokaa hivi na moja iliyokaa hivi, zile zote tunazisimamisha zinakuwa moja, mbili, tatu, nne, yaani moja moja zinakuwa hizo zinakuwa nne. Yaani hapo ni kwamba ukienda familia zingine utakuta baba na mama wakipata, yaani baba na mama wanapata mtoto, wanakuwa hao watatu. Lakini siku hizi utakuta kuna baba, kuna mama, halafu huyu mtoto huyu ana baba hao, ana baba wawili, ndio maana inakuwa nne. Na hapo ni nne ni kwa sababu mtoto tayari ameshazaliwa, lakini mtoto alivyokuwa bado hajazaliwa, yani alivyokuwa bado inaitwa mimba, mtoto huyu alikuwa na watoto zaidi ya saba, zaidi ya nane. Mama kaanza kuwapunguza mdogo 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 mdogo, anawapunguza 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 mpaka wengine hawakupunguzika, ikabidi wathibitishe mtoto alipozaliwa. Alipoona tu afanana na huyo mtoto, ikabidi waseme ah, huyu mtoto sio wa kwangu huyu, ndo akajitoa. Lakini siku hizi yani moja jumlisha moja sio mbili, sio tatu, ni nne. Inategemea tu na mtu aliyekuuliza na mazingira gani. Unaweza ukajibu sehemu nyingine ni mbili, sehemu nyingine ukasema ni tatu, sehemu nyingine ukasema ni nne, hata sehemu nyingine ukasema ni tano, hata sita. Yaani moja jumlisha moja, ina vitu vituko vingi sana jamani. Da.